Wengine nilivaa kofia nikaingia hapo nikasalimia Your Excellency. Kwa mtu mmoja acha nikujie juu. Wewe ni waziri, utavaa vipi kofia? Nikamwangalia huyu, vipi huyu? Yaani katika hiyo yote ameona kofia. Yaani nikasema huyu ni deal naye nini?
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na niite Boniface Owino. Kukumbusha tu ya kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba kachukua sekunde yako moja ama zako mbili mtazamaji, uenda hapo chini kwenye sehemu ya maoni uweze kuniambia maoni yako ni gani na unatazama video hizi ukiwa wapi. Vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii, kwa sababu bila shaka bila support yako hii channel haiwezi kuwa pale ambapo imekuwa na hizi ikakua kwa haraka na kwa kasi sana tena zaidi. Nina mambo mawili mtazamaji ambayo ningependa kulizungumzia kwa haraka sana. Jambo la kwanza, anaitwa Joho, huyo ni CS wa mining, ameamua kabisa kabisa kwamba watavurugana na Farouk Kibet mpaka mwisho. Na wakati ambapo nilikuwa nauliza kwamba who is Farouk Kibet in this country, watu walikuwa wanasema oh, Farouk Kibet, Farouk Kibet. You know, there is how, kuna jinsi ambavyo mimi nimegundua kwamba there is how Farouk Kibet carries himself and you might think that he is the boss. Ushaona? Yaani unaweza ukadhania kwamba Farouk Kibet is the boss and is the only person that should be heard in this country. The way he does his things is like Farouk Kibet ni kama ndio rais. Yani Farouk Kibet has got more powers than even Kithure Kindiki. Farouk Kibet hajachaguliwa kwenye ofisi yoyote. Yaani yeye ni msaidizi tu wake William Samoei Ruto. Lakini ukijaribu kuangalia ile kazi ambayo Farouk Kibet anafanya, ana operate kama yeye ndio deputy president. Wewe niambie ni mtu mgani ambaye kila mmoja utakuwa unasikia kila mmoja akizungumza mara oh Farouk Kibet amefanya hii, mara amefanya hii. Joho anasema kwamba karibu wapigane na Farouk Kibet. Yaani karibu wapigane na Farouk Kibet State House. Kwa sababu gani? Kwa sababu Joho alienda akiwa amevaa kofia na Farouk Kibet akamuuliza a CS. Yaani that audacity of you asking a CS kwamba kwa nini anaenda kwa ofisi ya rais na amevaa kofia. Okay, I don't know, maybe it's sijui niseme nini, lakini mtazamaji, this is now getting out of hand.
Mimi nilikuwa siku moja nimeingia serikali hii ya Dr. William Samoei Ruto and I found him to be a very easy guy. Hana pressure. Mimi naingia very comfortably, napiga naye story, hakuna pressure. Sasa siku moja nimekuja hapa, mnanijua mimi na mambo yangu, sio? Sina mambo yangu mimi. Mimi lazima nimpige topa na kofia zangu zile lazima nzidunge, sio? Sio siku nyingine nilivaa kofia nikaingia hapo nikasalimia Your Excellency. Kwa mtu mmoja acha nikujie juu. Wewe ni waziri, utavaa vipi kofia? Nikamwangalia huyu, vipi huyu? Yaani katika hiyo yote ameona kofia. Yaani nikasema huyu ni deal naye nini? Alafu nikaangalia boss. Sasa siku hiyo niko na boss. Kaangalia president ananiambia tu calm down man. Wachana hii story. And I went home asking myself, so in that room we spoke about many things. We discussed about real issues. Lakini huyu mtu aliona kofia tu. Siku ya pili nikaenda nikamsema leo ndio naenda na ile kofia sasa. Nikatafuta ile yenyewe sasa. Honestly nikaingia na kofia. Lakini the wisdom of the president aliniona kwa mbali na kofia yangu nikija, akasema yule, akatuma mtu mwambie ule waziri avue hiyo kofia atavaa baadaye. Awache tu ipite. And that tells you kuna watu wanafikiria mambo in a different ways. Some that mean well for the larger community, larger population and the country. Some really is just about them and themselves and their families and the closest people to them.
And in the near future, I don't know what you're going to do in the near future, because as it stands, Farouk Kibet is becoming something else. Jambo lingine mtazamaji, kulikuwa na mkutano kule inaitwaje? Kule kwa Kalonzo Musyoka. Na kuna jambo ambalo mhubiri mmoja alikuwa anazungumzia hapa. Huyu mhubiri anasema, anaomba actually, anaomba Mungu. Na tunajua maombi jinsi maombi kitu ambacho maombi hufanya. Anaomba Mungu na anasema kwamba Mungu tunaomba wachanganyikiwe.
Baba, katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo, tumekubali hii imekuwa madhabahu yako, si pahala pa kawaida tu ama nyumbani kwa SKM, lakini imekuwa madhabahu yako. Kwa hivyo nakwambia Baba, ushuke, shuka, shuka Baba, na uende pamoja nasi. Tunamkumbuka Stephen na tunampatia hiyo safari aende kwa nguvu kutoka kwako na si maarifa ya watu. Tunampatia breakthrough kwa njia zote, kwenda juu, kwenda chini, kwenda pande, kwenda pande zile zingine. Ninamwombea Rigathi Gachagua. Baba, kuna uchungu vile alitendewa na members of parliament. Baba, alitendewa kinyama, kinyama, kinyama. Na ninasimama kinyume na hilo tendo Mwenyezi Mungu. Ninasimama kinyume na hilo tendo Mwenyezi Mungu. Mpatie uponyaji mbele ya watoto wake, mbele ya bibi yake. Hiyo nimekataa hiyo tabia isitendeke nchi tena. Baba, hiyo isitendeke nchi tena. Na wale ambao watadhubutu, Baba, nguvu zako zinatosha. Onana wao kivyako, onana na wao ukiwa mbinguni. Tembea pamoja na Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa amesimama na nchi kwa mambo mengi mengi mengi. Baba, umbariki na umuinue, na ubariki hata familia yake na viongozi wale wengine, ikiwemo Uhuru Muigai Kenyatta, ikiwemo viongozi kama Natembeya na wale wengine hawakuja katika hili hafla. Baba, nawasimamisha, ninawainua, ninasema watembee na uwepo wako kila wakati. Yule atakayedhubutu kwa abduct hour ajikute yeye mwenyewe na familia yake wako kwa shida katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kaa kwa madhabahu tunachezea, tunakaa kwa madhabahu maana tunamwabudu Mungu mwenye nguvu. At this juncture, dear Lord Master, I give Stephen special anointing. Kuanzia sasa tumemwanoint aende kazi, aende akaitishe kura, aende akipambane na wale wengine pasipo kushindwa hata kidogo. Mwenyezi Mungu, nampatia jina mpya, The Anointed SKM. Watu wa Coast wasikie hilo jina na wakubali, because this is a special day. Watu wa Mount Kenya, na hapa tulipo ni Mount Kenya South, wasikie hiyo anointing na waanze kusema SKM, the anointed one of God. Baba, tutembee bila uoga, tutembee na nguvu zote, na mambo madogo madogo nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, najua wewe unisikia na ushanisikia. Tembea na hao watu, tembea na hao viongozi, ni viongozi ambao umewapatia busara ama umewapatia manufaa mengi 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 sana. Yule atajaribu kuiba kura, na mtangazia total confusion kuanzia sasa, hata kabla hajaanza, total confusion katika jina la Yesu Kristo, na la sivyo apatwe na shida katika mwili wake. Akifanya ili anaanguka, akifanya ili anateleza, akifanya ili anateleza, mpaka tutakapopata kiongozi mwingine aende Ikulu, ndio tutoe shukrani Mwenyezi Mungu. Baba, najua ushanisikia, najua wewe unisikia na ushanisikia. Hii si siku ya mchezo Baba. Baba, hii ni siku ya kutupatia. Tupatie kiongozi ambaye atatunza watu wa Kenya, atatunza elimu ya Kenya, atatunza tabia za Kenya na atatembea pamoja nasi. Baba, tembea na hiyo barabara, najua wewe ushanisikia. Na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo nimeomba huku nikiamini. Pahala tumefika sasa, pahala tumefika, tunampatia Stephen nafasi sasa aende aitishe kura. Officially now. Rigathi Gachagua, tumekupatia rafiki. Nimekuwa kwa mikutano yako ninasikia vile unampenda. Wewe unampenda. Naye anakupenda. Hata wakati hauko anaongea kukupenda. Yeye ni pastor.
Wewe hujakuwa pastor, lakini naomba uichukue kutoka kwa Dorcas by osmosis.
Basi tuwapigie wachungaji makofi.
So it has reached a point that even pastors right now, some pastors, some, not all pastors, are praying against this government. Ushaona? Is it because people are feeling like they are tired? Or is it because people, you know, there is this thing called feeling that you're tired and being tired. Those are two different things. Kuna mtu ambaye anaweza akafikiria ama anaweza akahisia kwamba amechoka. Alafu kuna yule mtu ambaye kabisa kabisa unaona huyu amechoka. So sijui ni gani tunaweza kuzungumzia gani hapo kwa hao watu wawili. Aya, kuna wahubiri wale ambao wanajiona kwamba bado Rais William Ruto anaweza akafanya kazi. Lakini kuna wale watu ambao already they've given up kabisa, completely they've given up. They cannot survive in this government, they cannot. There is nothing they can do in this government. So mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni kutokana na hizo vitu viwili. Jambo la kwanza, Ali Hassan Joho kusema kwamba karibu wapigane na Farouk Kibet ambaye ni msaidizi wake William Samoei Ruto. Alafu la pili, viongozi wa makanisa kuanza kuomba kinyume na hii serikali, haswa wale watu ambao tayari washajitenga. Unajua kitu ambacho kinanifurahisha ama kitu ambacho sizidi kunishangaza, unapata kwamba hao wahubiri wakati ambapo William Ruto alikuwa anavuma walikuwa na William Samoei Ruto. Haya, sasa hivi washagundua ya kwamba William Samoei Ruto havumi, kuna kikundi kingine ambacho kimejitengeneza, wamejitenga tena, wamerudi huku. Alafu baadaye hawa pia wakileta shida wataanza kuongea vibaya kuhusu hawa, watajitenga tena waende kwingine. Why is it that some pastors, why these are some church leaders keep on circulating, wanajizungusha tu hivi, mara wako hapa, wako pale, wako hapa, kesho wako kule, hawaeleweki. Yaani kutoeleweka, mi huwa nashangaa, mbona mtu asieleweke? Mbona usikubali tu mimi nataka kueleweka na mtu, period. Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana.